Hey, mambo vipi? Diamond Platnumz ana watoto watatu wa kiume na tunafahamu kabisa hilo. Kuna Nillan ambaye ndio mtoto wa kwanza wa kiume wa Diamond Platnumz aliyebahatika kupata na mwanadada Zari the Boss Lady, na kiukweli kabisa ukimtazama Nillan utakuwa umemwona Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi sana ambavyo Nillan amefanana na Diamond Platnumz, ijapokuwa mwanzoni kuna maneno mbalimbali ambayo watu walisema kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Ivan the Don. Kuna maneno mengi sana ambayo yaliongelewa kipindi cha nyuma ambapo Nillan amezaliwa, lakini baadaye Zari pamoja na Diamond Platnumz wakaja wakaweka sawa kabisa kuhusiana na story pamoja na fununu mbalimbali ambazo zilikuwa zinasema Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe alifanya kipimo cha DNA na akatambua kwamba Nillan ni mtoto wake, lakini ukiachana na vipimo kuna matendo mbalimbali ambayo leo hii akifanya Nillan unajua kabisa kwamba kweli Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini pia alipotoka Nillan alikuja mtoto mwingine ambaye Diamond Platnumz alipata kuzaa na mwanadada mrembo kabisa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz walipata mtoto mzuri, handsome boy kabisa, anayefahamika kwa jina la Dylan. Dylan amezaliwa baada tu ya Nillan, akafuatia Dylan, na ni kipindi hiko hiko, hakupishana sana, hata kama ni umri wamepishana miezi michache tu, Nillan pamoja na Dylan. Hivyo basi kuna maneno mengi sana kipindi kile ambayo yaliweza kuongelewa, lakini Dylan na Hamisa ni mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye alimfanya Diamond Platnumz ahangaike kidogo, kwa sababu kipindi kile ilisemekana kwamba Diamond Platnumz alikuwa hatoi pesa ya kutosha katika matumizi ya mtoto Dylan. Hivyo Diamond Platnumz alipelekwa sana mahakamani na baadaye Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz wakawa sawa tu katika malezi ya mtoto huyu, lakini Dylan anakaa hapa hapa Tanzania na tunajua Diamond Platnumz pia anakaa hapa hapa Tanzania, lakini kuonana kwao inakuwa ni adimu sana kutokana na vizuizi ambavyo familia ya Diamond Platnumz imewekea familia ya Hamisa Mobetto. Mama Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto ni watu ambao hawapatani sana. Kiukweli ni jambo ambalo tunalijua kabisa. Lakini mtoto wa mwisho ambaye mpaka sasa hivi Diamond Platnumz anaye ni wa mwisho kuzaliwa. Of course ataendelea kuzaa, lakini mpaka sasa hivi 2021 Diamond Platnumz mtoto wake wa mwisho ni mtoto ambaye alipata kuzaa na Tanasha Donna. Tanasha Donna na Diamond Platnumz walipata kuzaa mtoto ambaye kiukweli kabisa alipozaliwa tu huyu mtoto alileta gumzo kubwa sana. Kwanza mama Diamond Platnumz alianza kuposti unywele wa Naseeb Junior. Alipoanza kuposti unywele, baadaye akaanza kuposti vidole na baadaye akamalizia kuposti sura. Na alipoposti sura ya Naseeb Junior, maneno mengi sana yakaanza kuongelewa kupitia Instagram. Watu wengi wanasema katika watoto wa Diamond Platnumz, mtoto ambaye amechukua kila kitu kwa Diamond Platnumz ni Naseeb Junior. Yaani mtoto ambaye amefanana kuzidi watoto wote ukimjumuisha na Tiffah, kila kitu kuanzia sura mpaka matendo, basi ni Naseeb Junior. Hizi ni picha mbalimbali ambazo unamuona Naseeb Junior na jinsi ambavyo kweli ukimwona Naseeb Junior ni sawasawa umemwona Diamond Platnumz. Lakini kuna maneno baadaye yakazuka kwamba yule mtoto amefanana na Mwijaku na hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba Naseeb amefanana sana na Diamond Platnumz. Sasa leo hii kupitia mtandao wa Instagram kuna jambo zito sana ambalo linaendelea kati ya watoto wote ambao Diamond Platnumz amezaa anao. Of course Diamond Platnumz ana watoto watatu, kuna Naseeb, kuna Dylan, lakini pia kuna Nillan. Sasa leo hii watu wanashindanisha kupitia Instagram ni nani ambaye ana muonekano mzuri zaidi ya watoto wote. Na ukweli kabisa kuna kula mbalimbali ambazo zimepigwa na watu wengi wanasema kwamba kila mtoto ana sifa yake ya uzuri kwa Diamond Platnumz. Kuna mwingine amefanana sana na Zari the Boss Lady, kuna mwingine kwa mfano Nillan amechukua kote kote, amechukua kwa Zari the Boss Lady, lakini pia amechukua kwa Diamond Platnumz, na pia mtoto wa Hamisa amechukua kwa Hamisa, lakini pia amechukua kwa Diamond Platnumz. Ila huyu mtoto ambaye ni wa Tanasha Donna amechukua kwa asilimia 90 kwa Diamond Platnumz, especially sura na kila kitu, lakini kwa Tanasha Donna amechukua macho tu. Haya ni macho kabisa ya Tanasha Donna. Ukimwona Naseeb Junior unaona macho ya Tanasha Donna. Sasa leo hii mjadala ni mkubwa sana kuhusiana na ni nani mzuri zaidi kati ya watoto hawa, na jibu kubwa ambalo limepatikana kupitia Instagram wanasema kwamba watoto wote ni wazuri, lakini mtoto ambaye ameshinda wote kwenye mambo ya kupendeza na nini, namba moja kabisa ni mtoto wa Zari the Boss Lady. Watu wanasema kwamba Zari anawapatia sana watoto wake pale kwenye mambo ya mavazi na nini, kwamba Nillan ndiye ameshika nambari moja kwenye swala zima la kupendeza, lakini kwenye uzuri wote wapo sawa, lakini kwenye kupendeza Nillan ameshika nambari ya kwanza, lakini anafuatia mtoto wa Hamisa Mobetto. Wanasema pia mtoto wa Hamisa Mobetto anapangilia vizuri mavazi yake, anavaa vizuri, anapendeza. Lakini mwishoni kabisa ni mtoto wa Tanasha Donna. Wanasema kwamba mtoto wa Tanasha Donna kisura ni mzuri sana, lakini kwenye suala la mavazi bado hajalipatia sana, na hiyo huenda bado ni mdogo sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna atajifunza ili na yeye kumrekebisha na kumweka mtoto wake vizuri kabisa katika suala la mavazi. Lakini kisura wote wako vizuri, na mdogo kidogo bado hajaanza kupendeza kama kaka zake wanavyozidi kupendeza. Hiyo ni research ndogo kabisa ambayo imefanyika kupitia Instagram, na Instagram wamemchagua Nillan kwamba ndiye mtoto ambaye anapendeza zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz, anafuatiwa na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Diamond Platnumz, na mwishoni kabisa ni mtoto wa Tanasha Donna ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Hizo ni picha mbalimbali, utatazama picha na hapo chini utaweza kuachia komenti yako yoyote kuhusiana na wewe unahisi ni nani anatokelezea zaidi kati ya watoto wote wa Diamond Platnumz. Hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante sana kwa kuwa nami. Mimi ni Hansi David HD na hii ni chaneli yako pendwa kabisa kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe na pembeni kuna alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.